Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa nikuhusieni pia kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Katika aya hii ya 183 sura ya pili ni maarufu hasa katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu anatueleza, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, yaani sisi hapa tuna imani na ndio maana tukaje hapa msikitini. Tumeacha kazi nyingi, tumeacha biashara zetu, tumefunga, tumekuja hapa msikitini kwa jambo moja tu la kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anatusemesha Mwenyezi Mungu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishwa nyinyi kufunga, mmehimizwa ama imeandikwa kwenu nyinyi saumu, imepita kalamu kwamba nyinyi mnatakiwa mfunge. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Pia walishaandikiwa, walishahimizwa nao kufunga zama zilizopita ambazo nyinyi hamkuwepo, nao pia walikuwa wanafunga, nao pia walihimizwa kufunga kama nyinyi mnavyohimizwa kufunga. Na kufunga huko kuna malengo yake, kuna makusudio yake, kuanzia ndani ya kufunga mpaka baada ya kufunga. Na lengo lake Mwenyezi Mungu akaliweka pale mwisho, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu, ili muupate ucha Mungu. Katika kufunga kuna kujizuilia kula, kujizuilia kunywa, kuacha matamanio, lakini pia hata kusema maneno ambayo ni machafu, maneno ambayo yataharibu saumu yako, bora unyamaze, kwa sababu kunyamaza pia nako ni kufunga. Kunyamaza pia upo ndani ya saumu. Tuna ushahidi katika mitume waliotangulia, wake zao waliambiwa hawatazungumza kwa muda wa siku tatu, watakuwa wamefunga kwa siku tatu. Kwa hiyo kufunga sio kuacha kula, kuacha kunywa, kuacha starehe, bali kufunga Ni kuacha yote aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yapo ya halali na pia yapo ya haramu. Yapo ya halali Mwenyezi Mungu katika Ramadhani kayakataza, yapo ya haramu, yapo hata nje ya Ramadhani, lakini pia Mwenyezi Mungu kayakataza. Kusema maneno machafu yamekatazwa ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Kupigana, kutukanana, kusengenyana, haya yamekatazwa ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Kwa hiyo lengo la kusema la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu baada ya Ramadhani. Ramadhani imetuingiza field. Hapa tuko field, tuko chuoni hapa. Nini baada ya kumaliza chuo? Kile ulichokisomea ukakifanyie kazi, ukaache ufisadi, maadili ya kazi, ukaache dhulma katika kazi, ukaache kugombanisha katika kazi na wenzako, ukaache ufedhuli katika kazi, ukaache kiburi katika kazi. Kile ulichokisomea field ndicho ukipeleke kwenye kazi ambayo inakupa ajira. Hiki ulichokipata kwenye mwezi wa Ramadhani, baada ya Ramadhani ukafanyie kazi yale uliyopata kwenye Ramadhani, sio kuyaacha hapa baada ya Ramadhani. Ramadhani ni chuo. Itafika wakati utamaliza mafunzo, unaenda wapi? Ramadhani sio mahala pa starehe, ndio maana ukazuiliwa starehe zako. Ramadhani ni sehemu ambayo unatakiwa uwe makini kwa jambo ambalo utalifanya baadaye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha haya. Tulikuwa tunasikiliza Ashabul Kahfi hapa. Mwalimu alikuwa anatuambia wale vijana watatu wa pangoni. Haya hayako kwenye Ramadhani, lakini ukitizama yapo ndani ya Ramadhani na yanatakiwa yafanyike pia nje ya Ramadhani. Kijana anasema mimi nilikuwa sili chakula, silali mpaka kuhakikisha wazazi wangu wawili wameshakula chakula. Haya ni mafunzo tunayapata katika Ramadhani. Je, wewe unahakikisha huli isipokuwa baba yako amekula? Isipokuwa mzazi wako amekula? Katika darasa tunazisomesha hapa tunazungumzia masala mazima, kuwa na akhlaqi, kuwa na tabia nzuri katika Ramadhani na baada ya Ramadhani. Tukasema sisi kama viongozi tunahuzunika sasa hivi Ramadhani inaondoka, waumini tunajaa msikitini mpaka tunajisikia raha, lakini muda si mrefu likifika kumi la kwanza la pili likianza tu mnaanza kuondoka misikitini. Sisi tunahuzunika, na sisi tu peke yako, bali hata malaika wanahuzunika, mpaka Mwenyezi Mungu anashangaa kitu gani kinawatoa tena katika kheri, ili hadi Ramadhani haijamalizika. Tunatarajia inavyosogea mbele Ramadhani ndipo unazidi kuzidisha ibada, lakini waumini Ramadhani inazidi kwenda mbele na yeye anazidi kurudi nyuma. Tukatoa mifano mingi kibao katika darasa za mchana hapa. Kwa hiyo Ramadhani imekuja ni mafunzo, ni darasa, kila mmoja achukue ibra, mazingatio. Baada ya Ramadhani nitasimama wapi? Sio baada ya Ramadhani urudi katika yale uliokuwa unafanya, katika yale uliokuwa unayasema vibaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, amtahsuduna an-nasa ala ma ataakumullahu min fadli, hivi wanafanyia na watu husda, uadui katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amewapa. Mathalan, mtu anadumu katika saumu yake, lakini anajitokeza mtu ambaye hakufunga na naye ni Muislamu, anamwambia unafunga nini? Watu ukifunga ni bure tu.
Na anachomsemea amekihimiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamtia uvivu, anamkatisha tamaa, anaambia unafunga bure tu wewe, mzinifu mkubwa, unafunga nini? Si bora mimi nisiyefunga. Wewe ubora wako unatoka wapi? Akimkuta alim mwenye elimu anamdharau, anasema hakuna kitu hapo, bure tu. Atahsuduna nnas, mnawafanyia hasadi watu, ala ma atahumullah, katika yale Mwenyezi Mungu amewapa. Mwenyezi Mungu kampa hekima akawa na elimu, Mwenyezi Mungu kampa hekima akajua umuhimu wa kuwepo Mola wake akawa anafunga. Kisha unamwambia unafunga nini? Unaswali swali nini? Bora mimi nisiye swali. Hasa nyie mnaswali swali nyie ndio kwanza mtaenda kuwa kuni nyie. Haya, aya hii umetoa wapi? Haya aliamrisha Mwenyezi Mungu kwa mja wake, wewe unamwambia atoke huko aende wapi? Haya ndio tutakiwa tuishi nayo baada ya Ramadhani. Tusiyaseme hayo, tuyaache. Fakad ataina ala Ibrahima alkitaba walhikma. Hayo pia walishapewa manabii, akiwemo Nabii Ibrahim alipewa kitabu na hikma, kapewa elimu na hikma. Sio sasa elimu yako unaitumia vibaya kuwanyanyasa watu, elimu yako unaitumia vibaya kuwatoa watu katika dini, elimu yako unaitumia vibaya kuwagawa watu. Tayari mitume walishapewa elimu na hekima. Tumia hekima katika elimu aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ibada, ni saumu. Kufunga sio mpaka uache kula na kunywa, kunyamaza pia ni ibada. Uje useme pale ambapo sasa unaona yanaharibika matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anasema iyyakum walhasad, tahadharini sana nyinyi wenye kufunga na husda, yaani kumuonea mtu basi tu. Kwa nini? Kwa nini kapata? Kwa nini ana kitu? Kwa nini ana hiki? Yeye ni nani? Tahadharini sana na hilo. Huyu alichokipata kitakuja kukusaidia wewe ambaye huna. Hivi tukawa maskini wote ulimwengu mzima, nani atamsaidia mwenzie? Leo tunatangaza hapa tunahitaji 200,000 jamani, wote tunapata shilingi 20,000. Afu anajitokeza mtu mmoja anasema mimi nitamaliza hapa. Yule yule tunayefanyia husda anasema nitamaliza hapa. Angalia faida. Wewe umaskini wako kuwepo na mwenye uwezo, hawa watu wako pamoja. Kwa nini mnafanyana husda? Fulani ana mali sana bana, anaringa sana. Kama anaringa, anaringa kwa jambo lingine, si kwa mali aliyokuwa nayo. Mali achana nayo kama ilivyo, mtizame yeye anaringa kwa sababu gani. Huenda ndio tabia yake, ndivyo alivyo. Kila mmoja ana hulka yake, yani maisha yake ni kuringa tu. Mwingine anacheka cheka ovyo, mwingine muda wote kakunja uso kakasirika, yani ndio maisha yake, ndivyo alivyo. Kimkuta anazingua zingua, ndio maisha yake hayo. Unamuona kama ana kibri, ndio maisha yake hayo, huwezi kumbadilisha. Kwa hiyo tahadharini sana na hasadi, kijicho. Unajua jicho ni zaidi ya uchawi. Mtu akakutizama vibaya tu, kifika nyumbani kichwa kinauma. Tahadharini na hilo, tizame mtu kwa jicho la rahma, nawe Mwenyezi Mungu atakutizama kwa jicho la rahma siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa innal hasada yaakulu alhasanati kama taakulu an-naru al-khatab, hakika hasadi, ubaya, kumuonea mtu wivu katika kile alichokuwa nacho, jambo hilo linakula mambo mema yako wewe uliokuwa nayo kama vile moto unavyotafuna kuni. Pia akasema kama vile moto unavyokula majani, al-ashab, kama vile moto unavyokula majani. Mtu mwenye kuwa na hasadi halafu umefunga, saumu yako inabatilika moja kwa moja. Wewe kula tu mchana, piga zako msosi, biashara ishe.
Ikiwa bado una ghila katika moyo, una hasadi, una chuki, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza, mwambie mtu mwenye chuki naye, bwana, mimi nakuchukia sana wewe, alafu akwambie kwa nini? Elimu yamaliza. Kama haelekei mwache, usimjengee kinyongo. Iyakum wal hasad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tahadharini sana na hasad. Lakini pia tutatizama juu ya masala ya kusemana vibaya. Saumu zinabatilika, saumu zinaharibika, kama ni jambo la kawaida sana, lakini ni jambo baya kuliko mtu mwenye kula, kuliko kumsema mtu vibaya. Unaharibu saumu yako na unapata madhambi makubwa sana. Ithmul kabair, moja katika madhambi makubwa hayo ya kumsema mtu. Unavunja amali zako za kheri zote zinaharibika. Kisha utaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unataka akulipe pepo. Atakuuliza umefanya nini wewe kwani? Atakwambia mimi nimeswali swala tano katika maisha yangu yote. Tatizama swala yako, hakuna kitu. Mimi ya Rabbi nimefunga sana. Tatizama saumu zako ni zaria, hakuna kitu. Mimi nimefanya kadha. Utaambia hapana, mbona ulikuwa unafanya 1 2 3? Umeshaharibu matendo yako yote uliyofanya. Kwa hiyo ndugu zangu ni Waislamu, sisi tukiwa na imani thabit, iko siku Allah atatulipa, iko siku Allah tutakutana naye katika uwanja wa hukumu, wa peponi waende peponi na wa motoni waende motoni. Tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ya'muruni wa iyyakum bima amarakumullahu min ta'atihi fa'ati'uhu wa anhaakumullahu anni mimma asiyatihi fala ta'suhu wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiba mubarakatan fih. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, pia Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nikuhusieni kwa mara nyingine pia kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahibba fillah, wapendwa wa Allah, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azikubali saumu zetu. Mahala ambapo tumekosea basi atutengenezee paweze kuwa salama. Ndugu zangu, kwa kumalizia hutuba, kama tulivyosema, tutatizama kidogo tu ubaya wa dhana na kumsengenya mtu. Likulli humazatin lumaza, ole wake kila msengenyaji mwenye kulamba visogo. Angalia, msengenyaji kaitwa jina la kulamba visogo. Kulamba visogo ni unamvizia kisha unamng'ata katika shingo yake kwa nyuma. Ni ubaya ulioje! Sasa Mwenyezi Mungu anasema ole wake msengenyaji. Msengenyaji nani? Mwenye kulamba visogo vya wenzie. Nani huyo mwenye kulamba visogo vya wenzie? Ni yule ambaye akakaa mahala akatengeneza gugo, akatengeneza jambo lake kumharibia mtu, kumharibia sifa yake aliyokuwa naye, kumchafua katika jamii, kumsema vibaya akiwa ni kiongozi wa serikali, akiwa ni kiongozi wa jamii ya taasisi, akiwa ni kiongozi yoyote, kisha akamtengenezea mazingira aonekane mbaya kwa watu, kisha kweli akaonekana mbaya kwa jambo ambalo halipo. Mwenyezi Mungu anasema ole wake, ole wake. Mwenyezi Mungu anazungumza katika Suratul Hujurat, Yuko yoyote mmoja wenu anayeweza akala nyama ya ndugu yake mbichi? Ikasemekana hakuna yoyote. Jambo hilo ni baya, haliwezekani. Sasa yule mwenye kulamba visogo akamsengenya ndugu yake ni sawasawa na mtu mwenye kukata nyama ya ndugu yake ambaye ni maiti, sio aliyokuwa hai, ambaye ni maiti, akakata vipande vya nyama kisha akaanza kuvitafuna. Ule ubaya unaojisikia, vile unavyoona vibaya, ndivyo ubaya wa mtu mwenye kumsengenya mtu. Sasa sisemi kwamba una saumu hiyo saumu, sasa wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye anafahamu zaidi. Tuzichunge saumu zetu, tusisengenyane, tusisemane pembeni. Hakuna mbora kati yenu, mbora anamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mkamilifu kati yenu, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wewe umekamilika nini mpaka ukamsema mwenzio? Wewe umejiamini vipi wewe? Kila mmoja ni dhaifu. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah. Lakini na kibaya zaidi tulizoea wanawake wa mbea, waongo, wanasengenyana vibaya, hawana kazi za kufanya, wakishakuwa masaluni. Leo uongo, umbea, usengenyaji mpaka kwa wanaume, aibu. Inna lillahi, mpaka kwa wanaume shekhe, wanaume kwa wanaume wanasema. Unakuta wanaume kwa wanaume tu wanamsema mke wa mtu, subhanallah. Halafu unaswali samia Allahu liman hamida. Ndio maana wale wajamaa wale wasio swali wanasema tena bora mimi nisio swali. Maneno wanayapata hapa. Badilika Muislamu. Ukiona mtu hayuko sawa mwambie, mfuate. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kabisa. Ukauona munkar wote uondoshe kwa mkono. Maana yake sukuma, pushi, tumia mikono yako. Ukiona huwezi, tumia ulimi wako, sema. Kama huwezi, nyamaza. Lakini kunyamaza ni udhaifu wa imani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza sana kusemana vibaya, hata kufikia mahala Mwenyezi Mungu anasema mpaka mnaitana majina mabaya. Sasa mtu akishakusema vibaya na jina pia atalipata tu. Sikia nakuita kibwengo, jina ambalo halifanani katika jamii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman adhima wa ithman mubina, hakika wale ambao wanawaudhi waumini wanaume na waumini wanawake, wanawatuhumu pasina sababu yoyote, wala hawapo katika hilo, faqad ihtamalu buhtana, watu hao wamechuma dhulma kubwa, wa ithman mubina, na wana madhambi makubwa. Tunasemana sisi kwa maneno yao ya awali, wale vijana waliokuwa katika pango, kila mmoja akamwomba Mungu kwa jambo lake alilofanya, jiwe likasogea. Mwingine akamwomba Mungu kwa jambo lake, jiwe likasogea. Wa mwisho akamwomba Mungu kwa jiwe lake. Tizama yule kijana, yule bwana alikuwa na binti anamhitaji kimatamanio. Binti ana shida, anamwambia nataka nikamtunze, nikamlishe mama yangu. Akamwambia niko tayari kukusaidia, lakini ili nikusaidie, nafsi yangu imekuhitaji wewe, nafsi yako nifanye na wewe maasi. Binti akamwambia usiivue pete isipokuwa kwa haki yake. Maana yake mwanamke huyu anakataa uzinifu pamoja na shida aliyokuwa nayo, usiivue pete isipokuwa kwa haki. Maana yake usitaki kufanya na mimi maasi yoyote. Kwa maneno yale yule binti akaondoka, akashindwa kusaidika. Baadaye akarudi tena. Alivyorudi yule bwana akamtazama mpaka akamwonea huruma, akamsaidia. Alipomsaidia baadaye katika kifo chake, angalia Rabbi, nilimsaidia mimi mtu nilimtaka kimatamanio, baadaye nikakumbuka ya Rabbi hasira zako na ghadhabu zake, nikamsaidia yule aliyokuja na shida zake. Ikiwa nilifanya lile kutafuta radhi zako, ya Rabbi, jiwe hili lisogee tuweze kutoka. Jiwe lilitoka. Wewe unashindwa nini? Umesengenya hata jana asubuhi, hata leo asubuhi, Kabla hujaja umemsema mtu, unashindwa nini kumtaka msamaha Allah, kumtaka msamaha uliomsengenya, ili saumu yako iweze kuwa makubuli. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika kheri na Ramadhani hii atudumishe katika ibada insha Allahu Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda 'anil khulafa'ir rashidin amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa ala jami'i sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimin الأحياء منهم والأموات إنك قريب الدعاء يا رب العالمين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله والله أكبر وأقم الصلاة.
Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salat, hayya 'alal falah, qad qamat salat, qad qamat salat. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tunyoshe safu zetu, kunyoka kwa safu ndiko kukamilika kwa swala. Sawu sufufakum. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Fadhkuruni adhkurukum washkuru li wala takfurun. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salat. Inna Allaha ma'as sabirin. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar laayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.